Mtazamaji wa Mpenja TV, tayari hivi sasa ninavyokujuza uzi wa klabu ya Wananchi, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, tayari umeshatoka. Niko hapa na moja kati ya mashabiki wapenzi wadau wa Young Africans. Hebu mambo vipi kaka?
Fresh fresh fresh.
Kaka, uzi umeuona?
Uzi nimeuona ndugu yangu, uzi wa kwenda kutolea mahali, uzi ambao ukiuvaa sehemu yoyote, sehemu yoyote unapita. Sheria Ngoi hana baya, Sheria Ngoi hana baya, pepo ya kwake, pepo ya kwake, Sheria Ngoi hana baya.
Mlichokitegemea mmekiona?
Shout out, happy birthday engineer, happy birthday engineer, ishi miaka 100 engineer, una baya engineer, una baya engineer, una baya, Sheria Ngoi una baya, sio kwa uzi huu. Yaani uzi ukienda tu ukweni, ukienda ukweni tu baba, Sheria Ngoi, Sheria Ngoi, ishi miaka yote Sheria Ngoi, ishi miaka yote Sheria Ngoi.
Baba, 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 umeuona? Umeuona uzi? Umeuona? Eh bwana, hatari.
Niliwaambia hakutokuja kutokea na jezi kali kama hii.
Cheki dude ile.
Niliwaambia toka mwanzo. Umeona hii jezi? Umeona hii jezi? Ukienda ukweni mke unapewa bure. Hii jezi umeona hii?
Kabisa.
Ukienda sehemu yote mkopo unapewa. Eh baba, Sheria Ngoi, happy birthday. Hii ni zawadi ya engineer. Hii ni zawadi ya engineer.
Mliotarajia mmeyaona kwenye uzi wenu?
Toka mwanzo niliwaambia Sheria Ngoi hana baya. Mpaka watu kutoka nje wamekuja kuwapa udhamini wa kutengeneza jezi. Hili sio jambo dogo. Sheria Ngoi hana baya, nawaambia Sheria Ngoi hana baya. Akifa haozi. Hizi ndio jezi.
Mtani alisema kwake.
Hizi ndio jezi, sio za kuzindua sokoni. Unaelewa? Hizi jezi za kuzindua makao makuu kama hapa. Unazindua makao makuu. Sio wale wameenda tu sokoni watu wawili, jamani jezi yetu hii imetoka Mkuranga, haya vaeni. Hii ndio jezi, jezi ya mpira tunazungumzia.
Watani wanasema uzi wao ndio uzi wa Afrika Mashariki na Kati.
Uzi ukivaa nguo ndani inaonekana. Ndani nguo inaonekana, ukivaa uzi ndani nguo inaonekana.
Mpaka mishipa inaonekana.
Jamani, mjue kutofautisha kati ya jezi ya mpira na uzi tu, limradi kitambaa cha satini cha 3500 cha tandika.
Oh, uzi nini?
Tofautisheni hapo, kitambaa kimetoka tu Mkuranga, msifananishe hivyo vitu. Mshanielewa? Kwa hiyo nawaambia kabisa, huu ndio jezi sasa kwenda nayo kweli, huu uzi ndio wa kwenda kukopea mkopo. Clatous Chota baba, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Uzi umempendeza, uzi umemkaa. Wapi Baraka Mpenja? Wapi mwamba wa Lusaka? Mwamba wa Lusaka huyu hapa huyu. Tuliza mpira baba, tuliza mpira baba. Mshafunga goli 3 tayari. Tuliza mpira baba, tuliza mpira baba. Hiyo ndio tarehe 8 hiyo nakwambia.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hii ni baada ya uzinduzi. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, mambo poa kabisa.
Uzi umeupokeaje?
Uzi nimeupokea kama ulivyoona. Uzi ni mkali kama unavyoona, uwanjani ndio umetoka sekunde 2 sasa hivi kutoka sasa. Sisi tuwaambie hivi, Makolo inasibu kwamba wametoa uzi mkali. Sisi tuwape pole. Uzi siku zote huwezi kuutoa wewe mbugani ukasema wewe ni jezi. Jezi inatolewa makao makuu. Young Africans tumetoka huko mbali. Mimi huwezi kuamini sasa hivi natoka Oman. Na nafanya kazi Oman, nimekuja Tanzania kuja kununua uzi wa Yanga.
Oman. Kweli baba.
Mimi nakwambia hivi, nimekuja hapa Tanzania, nina oda za watu takriban 220 wamenipa hela kwa ajili ya kuja kuchukua uzi hapa Jangwani.
Uzi wa Mwananchi.
Uzi wa mwananchi. Sisi tunakwambia hivi, wewe mwenyewe umeona. Clatous Chota Chama kapiga Mwamba Lusaka, kapiga jezi ya Yanga ambayo imetoka hivi sasa.
Alivyopendeza.
Sekunde 5 kutoka hivi sasa ndio jezi imezinduliwa.
Matarajio yenu mliotarajia kwa Sheria Ngoi kutoa uzi mkali mmeuona? Je, na ule wa watani mnaufananishaje?
Yaani huu uzi wa kwanza, labda niwaambie, Ahmed Ally ndo kaharibu system nzima ya jezi za Simba. Ahmed Ally baada ya kusema kwamba Simba Sports Club tunaleta mchezaji ambaye anapeperusha mawigi, si atanani, kaharibu system nzima. Kwa sababu yeye designer wao, kwa nini kaandika sanda? Siku zote mtu sanda inavyo Muislamu. Siku zote Muislamu akizikwa azikwi na wigi. Kama una wigi utalivua, ashatabiri. Sawa? Siku zote unapotembea labda barabarani ukakutana na gari likapita vup, wigi litatoka, utaingia uvunguni wa gari utakufa. Ndio zile sanda zao. Sisi tuwaambie vipole watani, uzi ndio huu hapa. Uzi umetoka, na mimi niwaambie tu viongozi wa Young Africans, uzi usianze kuuzwa leo, uzi uanze kuuzwa asubuhi. Kuna watu ambao wanatoka huko. Mimi nimetoka Oman, mimi sikufiche. Sihitaji kuuziwa leo. Uzi nahitaji ninunue asubuhi. Hapata tosha. Hapa hapatoshi. Makolo, wewe huwezi kuniambia kwamba kuna uongozi ulio kwa imara pale kwa Makolo wazindue uzi polini. Wajezi utaizindua vipi polini? Mtoto wa mjini anapendeza akiwa.
Hifadhi kwenye hifadhi za taifa.
Nimekwambia hivi, mtoto wa mjini anapendeza, mtoto wa town anapendeza akiwa yuko town, sio kule kijijini. Ule uzi ni watu wa kuvaa mikoani, sio wa kuvaa mjini. Huwezi kuniambia hivi leo mimi natembea niko mzima univaishe sanda. Hiyo haipo.
Mimi siwezi kuvaa sanda nikiwa niko mzima. Na baba yangu mama yangu wote ni Simba Sports Club. Nimewaambia uuzi mimi. Mimi ndo kila mwaka nanunulia jezi ya Simba. Nimewaambia mimi siwezi kuwanunulia jezi ya Simba msimu huu.
Kwa utakuletea
Haiwezekani wewe uko hai uvae sanda, hiyo haipo. Na sisi tuwaambie hivi, yani uuzi utavunja rekodi ya dunia, sio rekodi ya Tanzania.
kwa jinsi ulivyokuwa mkali, ungepewa nafasi ya kusema uuzo shilingi ngapi, wewe unatoa nafasi
Ya dunia. Uzi mkali bwana. Yaani kwangu mimi klabu hata kama ikiuza jezi hapa 45,000 mimi nitainunua hata laki. Kwa uzuri huu mimi nakwambia hivi, 500,000 uzi unauzwa.
hadhi hiyo.
Klabu itamke leo uzi unauzwa 500,000, utanunuliwa na utaisha. Nasema usiku huu tunaanza kuuza za Yanga, basi nusu ya jezi ya mzigo ambao wataleta engineer utaisha. Kwa uzi huu. Baba mimi kwa jibu. Yaani hapa mimi natamani sasa hivi ninunue hata jezi 500,000 niende nikaziuze Ulaya. Sio kwa uzi huu kaka.
Nakushukuru kaka.
Uzi acha masiara.
Nakushukuru sana mtazamaji wa Mpenja TV. Tayari klabu ya Young Africans imeshazindua jezi yake ambayo itaitumia kwenye msimu unaofuata. Tayari mashabiki kama unavyowaona na wanachama wamepokea kwa ukubwa wake na wamefurahia jezi hizo. Tukaone namna ambavyo mapokezi ya wanachama wengine kwenye manunuzi itakuwaje. Hii yote ni kuelekea siku ya wananchi, lakini kuelekea ngao ya jamii pamoja na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mpenja TV itakuletea yote yanayojiri hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Mimi ni Tom Machupa, nyuma ya kamera ni Myahudi the Poison.